Kwa hiyo hapo mke wangu nimefurahi sana. Umeona eh?
Sawa. Mimi nashukuru kama umefurahia mume wangu.
Hello baby.
Ah.
Nilikuwa na shida na 20,000, kuna shogangu ananidai.
Ah. Ah, ah. Hiyo sawa, hiyo ipo. Hamna shida.
Haya, naisubiri.
Usiwaze, usiwaze. Chapo.
Napitia vidimbwi, kulialia kupigwa na panga.
Haya.
Kuna muda na enjoy, ila kuna muda nawaza kuyacha. Usiku silali, haya maisha kwangu yamenia.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali, ila na enjoy. Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache, misumari hii nigongele, kwa nini wanapata wachache? Kuna muda mimi nawaza vipi niendelee, kuna muda ninawaza niache, misumari hii nigongele, kwa nini wanapata wachache? Hasira, hasara.
Unajua nimekuja hai hai, nimekuja haraka haraka sana. Wakati tunaongea kwenye simu nilikuwa kwenye daladala, nilikuwa sikuelewi vizuri. Ila ulitaja masuala ya hela. Na nimekuja hapa ni ili niweze kujua. Ulikuwa unasemaje?
Nilikuwa na shida na 20,000, kuna shoga yangu ananidai na sio muda ametoka hapa, anataka hela yake leo leo. Ndio maana nikawa nimekupigia simu.
Okay, sawa. 20,000 ipo. Mimi nitakutumia. Ipo kwenye simu. Sawa?
Sawa.
Wala usijali kwa sababu natumaini kwamba huna sehemu nyingine ya kuomba zaidi kwangu mimi. Na mimi ndio mtu pekee ambaye kuniambia shida zako.
Ndiyo baby.
Nimefurahi. Na wakati nipo kwenye daladala niliposikia neno baby umenikosha sana. Na ndio maana nikakimbia haraka haraka kuja kukusikiliza. Kwa hiyo usijali, hela ipo, ngoja nikutumie kabisa.
Sawa.
Yeah.
Afande, usinishike, kazi yangu boda boda. Boda boda, nyumbani nina mke na watoto, nategemewa, nategemewa, ninategemewa. Amnataka nikaibe, mbona naonewa, ninaonewa. E Mungu, naomba uniepushe na hasira. E Mungu, naomba uniepushe na hasira. O maana kuna vitu vinakera. Omora, omora.
Kazi yangu boda boda.
Mbona uko hai hai wifi? Yaani umekuja huko hai hai. Haya, toka asubuhi kwa wapi?
Wifi, acha tu. Natoka huko nilikotoka. Nikapitia huko hospitali huko nikapima. Wifi, yaani hapa nilipo nimechoka, nimechoka, nimechoka akili na mwili. Wifi, mimi na mimba.
Mimba?
Natoka Aisha.
Eh, Aisha.
Tayari nishakutumia.
Eh, nimeiona, asante.
Nimekutumia kabisa na kutolea.
Ndio.
Utoe kavu kavu. Na hapa kwa sababu Kuna mambo yalinibana, itakiwa nisikupe 20,000. Lakini nikupe na wewe at least ya kufurahi hapa nyumbani, si unajua? Kwa hiyo kulikuwa na mambo yamenibana, ndio maana nimekutumia, ila baadaye kwenye mida kama ya saa ngapi ngapi hivi nitakutumia ya hata ya kwenda kununua hata soda ili ufurahi.
Ndiyo. Asante.
Umefurahi?
Nimefurahi sana.
Na maana hichi kitu kipo serious?
Wewe acha tu. Sasa hivi kinachonichanganya ni kitu kimoja. Mimi nasije kuzaa mtoto ambaye baba yake mimi yaani sio kumjua tu, yaani hajulikani. Yuko wapi? Wifi, njia nzima nilikuwa nawaza kitu hiki. Hii mimba lazima itoke.
Kutoa? Yaani kama kutoa tena ufute kabisa. Ufute katika akili yako. Yaani mimi nitawapigia ndugu zako wote. Na niwaambie kabisa. Hafu kingine, hebu kelele huko sio majirani wakasikia.
Hivi, hebu acha kuchukulia kitu kawaida kawaida. Nakwambia na mimba, afu baba mwenyewe hajulikani. Afu unasema nisitoe.
Ndio nishakwambia ni hamna kutoa mimba yoyote hapa.
Kabla ya kuondoka nilikuwa na ombi. Si unaona mimi ninapojituma. Umeona, simu moja tu mimi nakuja. Sasa na wewe nilikuwa naomba at least unifikirie fikirie basi.
Ndiyo.
Maana siku zinazidi kwenda, eh? Una tafikiria ufikirie.
Kadri unavyojituma nitakufikiria, mambo yataenda tu sawa, usijali.
Basi sawa, mimi ngoja niende.
Sawa baby, asante.
Haya, poa.
Haya, we mamako angekutoa wewe ungekuwepo mpaka leo hapa?
Hebu achana hizo habari.
Eh?
Achana hizo habari.
Ungekuwepo?
Hebu sikia.
Yaani ole wako utoe hiyo mimba. Mitoto mingine jamani. Hali nawaza eti kutoa mimba tena. Ha! Nitamkomesha huyu akitoa mimba huyu. We mwache. Eti natoa mimba. Ha! Baada azae mtoto atamsaidia. Leo nataka kutoa mimba. Mungu hebu nisikie hichi kilio. Hata kitoa isitoke.
Wakati nipo kwenye daladala nilisikia neno baby, umenikosha sana. Ndio maana nikakimbia haraka haraka kuja kusikiliza.
Najua wewe una kichwa. Tena nimepata mwanamke ambaye mwenye ushauri mzuri, mwanaume wake akikwama anajua anamsaidiaje. Na pia nimekumbuka lile wazo lako. Unajua ulinipa mawazo mazuri sana. Nitoe 20,000 kwa bosi. Kwa hiyo hapa nikimlipa bosi wangu 20,000 inayofuata sasa 20, 20, siku nyingine 30, ili mali tusumbuane.
Kadri unavyojituma nitakufikiria, mambo yataenda tu sawa.
Wewe una ndoa mbili, ndoa ya kwanza mkeo na bodaboda. Na bosi wako ananipigia simu zaidi ya mara mbili. Anasumbua kishenzi, wewe unadai hela siku mbili. Umeona? Alafu sasa wewe unaanza kuendekeza msambwanda ndo kama hivyo yani. Kazi yenyewe kama unavyojua ni boda boda. Ndoa mbili utosheki mwanangu, nataka kuongeza tatu babu.
Ah, madevu. Hiyo sio sehemu ya kuacha.
Yule jamaa mimi nilimwelekeza, oya fuata nyayo zangu, utatoboa mwanangu. Sasa mimi nilikuwa napeleka kwa mshehe 20,000, nikamwambia mwanangu 20,000 ukipeleka mwaka ufiki unakuwa ushatoboa. Mimi bado miezi hiyo miwili nimalize. Umeona? Kwa hiyo mimi napeleka 20,000, lakini yeye akaja akazingua. Sasa cha kuambia kitu moja, huyu jamaa nikimaliza mkataba atakuja hapa atasugua, afu nitakuwafundisha. Mimi nawaambia
hapo kwenye 20 hapo sijaelewa. Kwa nini wewe unapeleka 20
20? 20 mwanangu, mtu akizingua 30 ili mradi
Kuna kamti nini?
Eh?
Kuna
Kamti wapi babu? Sema mimi nakomaa usiku kucha na kama ngetoka hapa mwanangu mimi naenda wapi? Na nini pale Mbuyuni na mpaka asubuhi.
Kwa mwanangu mzi wako kila siku anaongeza 10 ya 20.
10 anachukua.
20.
Mdogo wangu,
Abe kaka.
nimekuita hapa, kuna jambo nataka unisaidie kumfikishia wifi yako. Unajua wifi yako jana alipambana akatafuta hela akanipa kwa ajili ya kwenda kulipa kwa bosi. Lakini ile hela baada ya kunipa alinitumia kwenye simu. Na mimi mwenyewe nikatoka hapa nikaenda kwa wakala kwa ajili ya kutoa ile hela. Katika kutoa ile hela nikakosea namba moja tu. Ile hela imeenda kwa wakala mwingine. Kwa hiyo kuwasiliana na makao makuu wakasema kwamba hii akaunti bwana sasa hivi haitumiki. Kwa hiyo hela imepotea kwa design hiyo. Sasa hapa nawaza wifi yako nitamwambia nini? Na hali ya kuwa kwamba ile hela amepambana vya kutosha baada mimi kumlalamikia kwamba bosi kachukua pikipiki. Sasa sijajua kwamba yani kwanza nitaendaje. Kwa hiyo nimekuita mdogo wangu ili uende ukamuelezee wifi yako.
Kuhusu hilo sijali. Wifi nitaongea naye, maana wifi yangu mimi namudu. Nitaongea naye. Kwa hiyo kwenye hilo ondoa shaka. Ila kaka unanipa mashaka. Hiyo hela kweli umepoteza?
Sikiliza anko. Hapa hapakufai tena anko. Fanya mpango utoroke anko.
Kuna nini?
Ah, si yule afande kaja hapa?
Nani amemwelekeza?
Anko mimi bwana hizo habari mimi sijui bwana. Kaja afande na yule madevu. Itakuwa madevu kamuelekeza hapa.
Anko, huko nikotoka nimetoka kumtafuta huyo dogo. Mpaka sasa hivi bado hajapata taarifa zake.
Anko bana. Huu sio muda wa kuongea habari za huyo mdogo wako, sio Alfred bana. Swala ni huyu afande, utafungwa anko. Ah.
Sina jinsi ya kufanya. Inabidi nifanye hivyo tu.
Sikiliza. Tuingie ndani kwanza.
Nicole umepeleka kwenye namba nyingine au ndo mambo yako yale?
Anza mambo yako. Sasa mimi mambo ya chini chini mambo gani tena?
Wewe.
Gani mambo gani?
Hamna. Mimi wewe ni ndugu yangu. Eh? Wewe ni ndugu yangu kabisa. Tumbo moja. Kwa hiyo nakufahamu vizuri sana. Eh? Hapo alafu mimi sasa hivi sio mtoto mdogo. Na akili zangu timamu. Miaka 20 sasa hivi. Kwa hiyo ninaelewa lakini kakaangu umepita huko. Shoti zako hizo. Alafu unasema oh, huyu mdogo wangu kaongea na wifi yako 1 2 3. Haya, sawa, mimi nitaongea na wifi. Siwezi kukuangusha. Wifi yangu tamudu.
Au sio?
Tampanga yeye.
Ah, basi fanya hivyo, ukifanya hivyo utakuwa umeniokoa sana. Maana hapa mimi sielewi kaka. Kwani sielewi kwamba nitafanyaje? Kwanza kwenda kumwambia tena oh, hela imedondoka au si hela imepotea 1 2 3. Itakuwa tena hatunielewa na wala hata siku nyingine hawezi akafanya chochote kuhusu mimi. Kwa fanya hivyo mdogo wangu.
Haya bwana, ondoa shaka, nitaongea naye wifi yangu. Nitaongea naye, nitampanga. Lakini kama una mambo yako chini chini, acha bwana. Sasa je, mimi nilikuwa natoka, si unaona nimeshajiandaa.
Poa dada. Ah.
Ngoja mimi nitoke.
Basi sawa.
Ah, nitampanga wifi yangu, ondoa shaka kakaangu.
Ama.
Kikombe kingine kiko wapi?
Ni wangu mimi nimefunga.
Umefunga nini?
Nimefunga ndio, na siku ya tatu nimefunga kwa ajili yako. Na kwa ajili ya tuseme tu ajili sisi wote hapa. Mambo nyumbani yakae sawa na ofisini kwako pandishwe cheo.
Mke wangu, ndo maana naona unakonda wewe. Cheupe wangu, ndo maana unakonda. Alafu ngoja nikwambie kitu kimoja.
Aliyekwambia kufunga, ukifunga sana ndio unapata pesa nani? Pesa inatafutwa, pesa unafanya kazi. Uone watu wanakesha kabisa, wanaomba, wanafanyaje? Lakini bado tunaona pesa hata akitoka hapo hata buku hana. Basi wewe endelea kufunga.
Usile kwanza, tuombe chakula. Japo ibada itakuwa ndefu.
Ah, haya.
Tuombe wote kwa pamoja, unipe ushirikiano.
Sasa mke wangu mimi wapi na wapi na wewe kuomba bana. Haya niombe.
Basi naomba unipe ushirikiano kwenye kuomba.
Sawa.
Baba sema asante, tunakushukuru Baba kufikisha mahali hapa. Asante kwa chakula hichi nimekiandaa kiwe kizuri, kimpe afya mume wangu. Baba nakushukuru kwa kila kitu kwa jema. Baba uko juu mbinguni unaona, nimefunga hivi kwa nia njema Baba, umsaidie mume wangu kazini. Nisaidie mimi nyumbani, tu pamoja tuishi katika upendo na familia yetu iwe sawa. Kwa jina la Baba na kwamba Baba mtakatifu uliokuwa mwema. Uweke amani katika ndoa yetu. Utupe ushirikiano, utupe familia iliyokuwa njema. Baba sema asante, nazidi kushukuru Baba uko juu mbinguni. Baba unaona kila kitu, Baba mtakatifu wewe kwa mwema. Fungua njia, fungua kazi za mume wangu, apandishwe cheo, maisha yetu yaende vizuri. Amina.
Amen.
Mume wangu, au unakuwa ibada haijaisha?
Si nimesema amen?
Amina, lakini ibada haijaisha mume wangu.
Mke wangu kwanza mimi nawahi. Hivi nguo umeshaniandalia? Chai yenyewe naweza nikaiacha bana. Mimi ngoja nijiandae, muda umeshaniishia sawa.
Lizi, Lizi, we Lizi we. Oya. Lizi we. Sikujua. We Lizi. Oya mwanangu. Mambo. Safi mwanangu, naomba nipeleke Mbuyuni hapo.
Mbuyuni. Da. Vipi hapo?
Safi, nipeleke Mbuyuni, yani na haraka wewe.
Da, katondoka.
Sasa wewe mbona umeondoka?
Achana naye dada, wewe ka kesho, panda hii tuondoke.
Sasa si angeenda kulala kwao jamani.
Tuondoke, panda hii dada yangu, tuondoke.
Boda boda inanifanya nishibe jamani, inanifanya nikeshe silali.
Ah, si unajua hao mapopo hao.
Lucy mdogo wangu, nimekuita hapa, kuna jambo nahitaji nikufikishie.
Abe kaka.
Unajua maisha yetu tunayoishi hapa, dada yangu najua. Kazi zangu nazijua. Mimi mara nimepata kazi, mara nimenyang'anywa. Umeona? Kiukweli dada yangu wewe hauna fani yoyote. Kwa hiyo jana nimeongea na dada na wifi yako akupeleke pale saluni, at least na wewe ukachukue fani ya kuwa msusi. Na bahati nzuri aliongea na huyu dada, na kweli dada amekubali, kampigia simu, bahati nzuri dada kaja, unamuona huyu hapa. Kwa hiyo hicho ndicho nilichotaka kukufikishia dada yangu. Si unakipokeaje?
Kweli wifi, kakako jana aliniambia. Mimi asubuhi nimeamka asubuhi nimefanya kazi zangu. Nikatoka mimi mpaka kwa Anifa hapo. Nimemkuta Anifa, nikaongea naye. Nimerudi kakako kanikumbusha sasa hivi. Uliongea na yule dada, ngoja nimpigie simu. Aje hapa hapa. Kweli nimempigia Anifa, Anifa kafika.
Huyu dada ana mimba?